Allah atakapomaliza kupitisha hukumu yake baina waja wake, akataka kuwatoa wale atakaowatoa kutoka motoni kwa rehema zake katika watu wa motoni ambao ni waumini, atawaamrisha malaika wawatoe kutoka katika moto wa Jahannam wale ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wana umuhimu wa tauhid katika wale ambao Allah atataka kuwarehemu wanaosema la ilaha illa Allah wakaitendea kazi. Malaika watawatambua hawa wakiwa motoni kivipi? Yaarifunahum biathari sujud, ya waila man la yusalli, ya waila man la yusalli. Watawajua kwa athari na alama za sujud, kwa sababu walikuwa wakiswali. Sasa hao walikuwa wakiswali waadhibiwa kwa dhambi zao walizozifanya kubwa, na walikuwa wakiswali. Aje mtu haswali? Usiposwali utakuwaje na athari za sujud katika moto wa Jahannam? Moto wa Jahannam utamchoma mwanadamu kila sehemu isipokuwa athari ya sujud. Allah ameuharamishia moto, usiguse katika Muislamu ile sehemu ambayo alimsujudia nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Watatolewa motoni wakiwa wamechomeka chomeka, watamwagiwa maji yanayojulikana kama maji ya uhai. Kuna mto wa peponi, nahar alhaya, watatumbukizwa pale ndani, watamwagiwa yale maji, watarudi sawa sawa.